Kwenye mahakama ya upeo ambapo tunaripoti kwamba mahakama ya juu imekataa maombi yaliyowasilishwa na wakili Issa Mansur anayewakilisha makamishna wanne wa tume ya IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wandera na Justus Nyang'aya. Katika uamuzi uliosomwa na Jaji Philomena Mwilu, majaji wa mahakama hiyo kwa kauli moja waliamua tume ya IEBC kutafuta ama kuweza kutatua tofauti zilizoko baina ya makamishna wake, ikisema haiwezi kuingilia kati mzozo kuhusu mawakili watakaowakilisha tume hiyo. Mahakama hiyo pia ilisema makamishna hao wanne wanaweza kuamua kuwakilishwa na mawakili Paul Muite na Issa Mansur.
There is an internal issue which must be resolved by the IEBC, its commissioners, and other internal organs. This court will not be drawn into this dispute in these circumstances. The notice of appointment filed by Issa and Company Advocates is struck out. The four commissioners are at liberty to deploy and utilize the services of Senior Counsel Paul Muite and Issa Mansur Advocate if they deem it necessary.